Na shughuli za biashara na masomo zinaendelea katika eneo la Mandera licha ya tetesi kuhusu kuwepo kwa majeshi ya Jubaland au la eneo hilo. Mwanahabari wetu Ben Kirui amerejea kutoka Mandera ambako alizungumza na wakazi pamoja na viongozi wa eneo hilo kuhusu hali ilivyo eneo hilo.
Kaunti ya Mandera, maisha hapa yanaonekana kuendelea kama kawaida, shughuli za kibiashara zikinoga na masomo kuendelea. Katika shule ya msingi na sekondari ya Border Point 1, wanafunzi wako darasani wakihudhuria masomo ya asubuhi.
Since the beginning of the term, this school had no issues, and in fact the school has been running very well. Yes. Mandera, what we have is 68 secondary schools and 368 primary schools. All the schools, I can confirm to you, are very operational, and we have no interference with the issue of this Jubaland in our institutions.
Shule haijawahi kuwa mkazi wa askari wala haijawahi kuwa mkazi wa kundi lolote. Tangu wiki ijayo tulipofungua shule, watoto waliweza kuripoti, masomo ilikuwa inaendelea mzuri.
Katika jamii, maisha yanaendelea kama kawaida. Katikati ya mji na Border Point ulioko karibu na mpaka wa Kenya, Somalia na Ethiopia, wakazi wanaonekana wakiendelea na shughuli zao za kila siku.
Wale wanaenda msikitini, wanaenda msikitini bila ya matatizo. Wale ambao wanafanya biashara katika mji huu wanaendelea na biashara zao bila ya matatizo yoyote.
Hata hivyo, wakazi wana wasiwasi haswa mapigano yanapozuka kati ya vikosi vya serikali ya Somalia na wanajeshi wa Jubaland katika eneo la mpakani.
Amani si mbaya. Sasa hiyo Jubaland walikuwa wanapigana huko kwao, si tulisikia tu fununu wako hapa, lakini tujaona na macho, kusikia tu tumesikia. Na hiyo vita tulikuwa hapa wakati walikuwa wanaanza kupigana huko kwao, na tumepata shida mingi baadaye kuhusu hiyo vita yao, lakini tunashukuru saa hizi vile tuko, amani iko, tuoni shida yote.
Upande wangu wa kulia ni sehemu ya Jubaland nchini Somalia na upande wangu wa kushoto ni nchini Kenya. Kitu pekee kinachotenganisha mataifa haya mawili ni kichaka hiki. Tulikutana na baadhi ya wanajeshi wa Jubaland waliokuwa kwenye doria karibu na mpaka na kuzungumza nao.
Bodi ya Kenya iko na karibu. Kenya ni jirani, ni heshima. Bando wa Somali wa jeshi ya Jubaland bando wa Somalia. Lakini bando ya huko ni salama tu, hauna kuingia na shida.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na tetesi kuhusu wanajeshi wa Jubaland kuingia Mandera. Kwa mujibu wa jeshi la KDF, wanajeshi wa Jubaland huwa eneo la mpakani, sio ndani ya nchi, na wamekuwepo kwa muda sasa.
We come here, we try to curb the enemy and it's the Al-Shabaab. Then you don't choose to say which kind of neighbor you are bordering, because our job here is to ensure the security of our people in Mandera. And things about the other side, we don't know about them. So what we concentrate on is to make sure that the people around there are safe. And actually we have been able to.
Tangu mwaka wa 2014, Kenya imekuwa na mchango mkubwa katika uundaji, mafunzo na ufadhili wa wanajeshi wa Jubaland, lengo likiwa kudumisha usalama kwenye mipaka wa Kenya na Somalia na kukabiliana na tishio la magaidi wa Al-Shabaab na makundi mengine hatari yaliyoko nchini Somalia. Ben Kirui.